Wengine mko hapa mnauza, mnafanya biashara haramu. Ni wakati wa kujiuliza, hii biashara ninayofanya inampa Mungu utukufu? Unakuwaje mama mlokole umeokoka, una duka la pombe? Hebu mkaribishe Roho wa Mungu akushuhudie ndani yako. Mama unauza nguo, unawauzia mabinti nguo za nusu utupu, tena wanafunzi wa vyuo. Yani hizi zinatoka kweli, yani you look good, you very hot. Jioni unakuja kuomboleza hapo. Ni wakati wa kujitafakari. Wewe ni jeshi kubwa ama kundi la wanawake? Maana unaweza ukawa unajiona ni mwanamke jeshi kubwa, kumbe ni kundi la wanawake. Maana kundi la wanawake linakusanya sampuli zote, lakini jeshi la wanawake waliookoka wamejazwa Roho wa Bwana. Ili uwe na vigezo, lazima ujae nguvu za Mungu na uchukie uovu. Uovu usitajwe kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Timotheo wa kwanza 2:9 Biblia inasema vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri. Tunaanzia hapo. Kumbe swala la mapambo sio kama shetani alivyotukaririsha ni lipstiki tu. Kumbe mapambo, kwanza mavazi ya kujistiri, kumbe ni pambo namba 1. Alafu adabu nzuri. Kuna wanawake hawana adabu, hawajiheshimu, wanapayuka. Na Biblia imeandika kwenye Mithali, ni heri uishi juu ya dari kuliko nyumba ya mwanamke mwenye makelele. Wanawake hawana adabu. Yaani wanawake wengi saizi badala ya kuonya watoto wanachambana na watoto. Bwana atuhurumie sana. Kumbe kuwa na adabu ni pambo zuri. Sasa shetani ametudanganya vitu vizuri vile vyenye kutujenga tumeondoa. Tunaendelea na moyo wa kiasi. Kumbe na moyo wa kiasi ni sehemu ya mapambo ya mwanamke. Hatuliziki. Mume wako anajichanga changa, anakunulia nguo na mkoba. Lakini hapo ungenipatia na kile kiatu chekundu ndio ningemechisha sana. Unamvunja moyo. Lakini mama fulani yule shemasi anazo mbili hizi kila rangi, na mimi mpaka nipate rangi nyingine. Ukiwa na roho ya kiasi huwezi kuwa na tamaa. Roho ya tamani ya shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mabinti wengi wamejengewa roho ya kutamani harusi ila sio ndoa. Kumbe kuna tofauti kati ya harusi na ndoa. Wengi sasa hivi vizazi vilivyotengenezwa wanatamani harusi lakini sio ndoa. Yaani nikivaa lile shela mkia kama tausi mtanikoma. Mama naye unaenda kukopa kwenye vikoba, sikubali mpaka ni harusi ya mwanangu mpaka niwafunge midomo. Mwisho wa siku anaharibikiwa na wewe unabaki na madeni. Unaanza, Bwana shuka Mungu kama ulivyoshuka siku ya Pentekoste. Ashuki ng'o. Na moyo wa kiasi si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu. Mwanamke na ajifunze katika hali ya utii kwa kila namna. Sasa sisi pambo tulilotoka nalo ni moja, la hereni, la lipstiki, la makeup, la mawigi, lakini pambo la kiasi, la nguo za kujistiri, la adabu, la moyo wa utulivu hatulifanyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe hapa Biblia inatuonyesha kuna mapambo ya aina mbili, ya kimwili na kiroho. Sasa hata sisi wachaji wa Mungu na sisi tumekimbilia huku, ya kiroho tumemwachia nani? Au mnataka Mungu ndo ajipambe na adabu nzuri? Wakati tumeambiwa sisi ganzi imefika miguuni, tunaendelea. Bwana akanipa ufunuo akasema, Musa alipoona ule mwale wa moto, wakati anazungumza na Mungu, Mungu alimwambia Musa, vua viatu vyako. Mungu hakumwambia Musa nawa miguu yako. Alimwambia Musa, vua viatu vyako, mahali hapa ni patakatifu. Kumbe kuna vitu tunaweza tukavivaa vikatunyima kibali mbele za Mungu, vikatunyima kuona uso wa Mungu, vikatunyima maombi yetu kujibiwa. Badala ya kuvua tunalazimisha kunawa. Na Mungu ana shida naye, anatuacha hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mavazi. Wakristo tunaongoza kuvaa vibaya makanisani. Wakristo tunaongoza kuvaa vibaya. Wakristo tunaongoza kuvaa mavazi ya aibu mpaka kwenye nyumba ya ibada, mpaka tunazidiwa na Adamu. Walipogundua wametenda dhambi, wakakimbia kujificha. Mungu akamwita Adamu, uko wapi? Akasema niko huku. Mbona huonekani? Niko uchi. Umejuaje uko uchi? Si Biblia inasema walijifanyia mavazi ya nini? Ya majani. Yaani mtu anakosa ujasiri kwamba kwenda mbele za Mungu akiwa mtupu. Maana yake Mungu ni wa utiisho. Maana yake hata nyumbani usifanye maombi umevaa eti nguo ya ndani tu. Jamani, nyie wa mama, eti mtu anafanya maombi ndani amevaa juu tu. Baba, katika jina la Yesu. Wewe mbona kwa baba yako uendi hivyo? Mbona wageni wakija sebleni uendi hivyo? Kwa Mungu tunamchukuliaje? Eti mtu unamkuta mwanamke yuko biza anakemea mapepo chumbani, hajavaa nguo, amevaa za ndani tu, kwa jina la Yesu mapepo. Haya mambo yana maana, yana maana katika ulimwengu wa roho. Kuna mtu tunatakiwa kumwogopa zaidi ya Mungu.
Sasa hizi hadi makanisani wadada wanaenda na zile tight zao za kwenye mazoezi. Yaani sasa hizi mtu hata pasta mwenyewe kanisani, mapasta wa kiume, usipokaa sawa, ai uko kwenye madhabahu, lakini unaweza ukashangaa akili imehama. Yaani lazima neema ya Mungu ifanye kazi kwa juhudi.
Amen.
Yaani sasa hivi unatafutwa mpaka ndani ya kanisa. Shetani anaingia wazi wazi. Wazi wazi tena kwa nguvu. Alafu mimi kwa kweli makanisa yanayofukuza watu ambao wanavaa hivi siyapendi. Wewe uyapendi kwa sababu umeletwa kuleta ujinga kanisani. Kwa sababu umekuja una assignment kabisa ambayo umetumwa nayo kanisani. Ndio maana unasema upendi. Kwa sababu huwezi kwenda ofisini ulipoajiriwa na ujinga unaoenda nao gym. Huwezi kwenda kwa mama mkwe wako, kalio lako katikati limecholeka hapa. Hata mama yako mwenyewe ni changamoto kwenda kuionyesha kwa mama yako. Haleluya.
Amen.
Kanisani, kwenye nyumba ya ibada. Sasa hivi shetani yuko wazi wazi mpaka makanisani. Mtu anakuja Nyonyo lote limewekwa hapo.
Ameboost.
Limemwagikwa lote. Pwa. Come on, have discipline with God. If you love God, be decent. Kama unampenda Mungu utajua. Hatuja kuzuia kuvaa ukapendeza. Vaa pendeza, vaa shine. Lakini kuna mavazi ukiyavaa mwenyewe lazima moyo wako ujiulize mara mbili mbili. Yaani kabla hujatoka ndani, roho yako inakusudia mara mbili mbili. Haleluya.
Amen.
Samahani, nataka nionane na pastor. Na nyonyo lako liko wazi. Nataka nionane na pastor. Na changamoto napitia nyie. Utaacha kupitia changamoto. Nyie kuna watu wengine ni mashetani mmetumwa makanisani kuja kuvuruga. Umekuja kanisani nyonyo liko wazi. Huku kwenye mabatako yako fya. Alafu mwisho wa ibada naomba kuonana na pastor, nataka niongee. Nataka changamoto. We.